Mkoani Geita. Na sasa turejee hapa jijini Dar es Salaam ambapo kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa imeiagiza serikali kuhakikisha inatenga fedha za kutosha kwa ajili ya mfuko wa Rais wa Kujitegemea PTF kutokana na mfuko huo kushindwa kuwafikia walengwa kutokana na kutengwa fedha kidogo.
Agizo hilo limetolewa wakati wa hitimisho la ziara ya kamati hiyo kwenye makao makuu ya mfuko huo na kukutana na changamoto mbalimbali zinazoukabili mfuko huo mkongwe hapa nchini. Elisha Elia ameandaa taarifa ifuatayo.
Baada ya ziara ya utendaji kazi wa takribani saa 9, hatimaye kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa inawasili katika makao makuu ya mfuko wa Rais wa Kujitegemea PTF, na hapo ndipo waziri wa nchi ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora mwenye dhamana ya usimamizi wa mfuko huo Angellah Kairuki alipoieleza kamati hiyo mafanikio ya mfuko huo, lakini kubwa ikawa changamoto zake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mfuko umeshindwa kukusanya mikopo yote ya zamani kutokana na wateja wengine kutopatikana baada ya kuhama, kufariki au kubadili maeneo ya makazi bila kutoa taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia mfuko umekuwa ukidaiwa fedha za uwekezaji kwa ambayo ilikuwa ni kama mabilioni ya JK kiasi cha shilingi milioni 514 ambazo kwa sasa mfuko hauna uwezo wa kulipa.
Baada ya uwasilishwaji huo ndipo wabunge wakatoa ujumbe wao kwa serikali.
Kama bajeti imetengwa ndogo mwaka wa fedha ujao, hatutakubali kupitisha kwa niaba ya kamati. Lazima
kupitia mfuko huu basi elimu zaidi ishuke kwa wale kwa wajasiriamali ili na wao wapate kujikwamua kiuchumi juu ya utendaji wao wa kazi.
Siku zote tunazungumzia kukopesha, lakini mafanikio yale hasa ukweli hayaonekani. Wanaopata mafanikio wanakimbia.
Kisha waziri akatoa nafasi kwa katibu mkuu ofisi ya Rais Peter Ilomo na kaimu mkurugenzi wa mfuko wa kujitegemea wa Rais Haigati Kitala kutolea ufafanuzi baadhi ya hoja zilizowasilishwa na wabunge.
Sababu fedha zile zilikuwa ni kwa ajili ya kusaidia watu waweze kufuta lile deni ili walau hiki tulicho nacho kiweze kutupeleka mbele vizuri zaidi. Bado tunajadiliana na Wizara ya Fedha. Actually mara ya mwisho Wizara ya Fedha wamewasiliana na Benki Kuu ambao ndio walikuwa custodian wa hizi fedha, waone jinsi ambavyo wanaweza kusaidia katika hilo swala la kulipa hilo deni.
Kuwaambia walete mali kama kitu cha kuweka dhamana sio rahisi kwa hili kundi tulilolichagua, lakini kwa kutumia watu watano watano tumeona bado inafanya kazi vizuri.
Na ndipo serikali kupitia kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora Angellah Kairuki alipoeleza dhamira ya serikali kufanyia kazi changamoto hizo. Mfuko huu mkongwe wa kujitegemea wa Rais PTF uliasisiwa 1983 na aliyekuwa waziri mkuu wakati huo hayati Edward Moringe Sokoine, ambapo pamoja na vyanzo vingine vya mapato alijitolea nusu ya mshahara wake kutunisha mfuko huo wakati wa serikali ya awamu ya kwanza iliyoongozwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi ni Elisha Elia, TBC, Dar es Salaam.